Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kumjibu bwana Majizo baada ya Majizo bwana kuonesha nia ya yeye kutaka kuingilia kati ili swala la Harmonize pamoja na Kajala. Maanake Majizo bwana amesema Harmonize bwana inabidi kwa hali yoyote, mtu yoyote ambaye anaweza akamsaidia basi aweze kumsaidia kabla mabaya hayajamfika. Harmonize manake mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusababisha Kajala akarudi nyuma akamsamehe Harmonize basi afanye hivyo kabla ya Harmonize hajapata matatizo makubwa zaidi. So by the way ni kwamba Majizo kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja na kuposti video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anaomba msamaha kwa Kajala, alafu Majizo akaja akasema okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki game kama wengine wanavyoliona. Anasema nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu ni Rajabu, ana wazazi na ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kanyosha maelezo niliyokuwa na yakosa kutoka kwake na nadhani anatufundisha kitu. Moja, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake alienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo. Kwa nini atukanwe? Lakini mbili, anaonesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza mapenzi yake, kwa kuwa hakosei mtu, hastahili kejeli. Anasema kwamba hapa palipofikia anayeweza kumsaidia Harmonize basi amsaidie, tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kumsamehe Harmonize basi nitashiriki kikamilifu katika ndoa yao. Anasema Harmonize, umekuwa ni mdogo wangu, hongera sana kwa ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea. Pambania penzi lako brother. Harmonize baada ya kusikia hivyo kutoka kwa Majizo, tunafahamu Majizo ni mkurugenzi wa EFM, kiukweli ameweza kufurahia sana na akaona wacha nije ni muoneshe kwamba kiukweli nahitaji sana msaada kutoka kwa Majizo. Harmonize kitu ambacho amekuja kukiandika na amekuja kusema tu kwamba thank you brother, thank you big brother, alafu akaweka emoji ya kushukuru. So anamwambia asante sana brother, endapo utajaribu kunisaidia Kajala aweze kurudi kwangu. Kwa Harmonize bwana, inavyoonekana ni kwamba anamkubali na anampenda sana Kajala kwa hali yoyote, kwa namna yoyote ile. Kajala bwana afanye tu amsamehe Harmonize. Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba Kajala ana mpenzi, na kama ni kweli basi hiyo ndio inaleta shida, inaleta ukakasi kidogo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hapo kwenye kuoa Harmonize anasema kwamba kuna kila sababu ya kutuma watu wazima kwa mzee Masanja kutoa posa. Ikirudi bila majibu tunatuma tena. So kwa vile Harmonize ameshatangaza nia ya kwamba laiti kama Kajala atarudi kwa mara nyingine tena, anasema hana sababu ya kutomuoa na kumfanya awe mke wake wa ndoa. Harmonize bwana kupitia interview ambayo ameweza kufanya na EFM ameweza kuthibitisha hilo kwamba laiti kama Kajala Masanja akitoa nafasi nyingine tena ya kurudi kwa Harmonize, basi Harmonize anasema hawezi, hakuna sababu yoyote ambayo itamsababisha ashindwe kumfanya Kajala Masanja kuwa mke wake wa ndoa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala, I'm not fan katika dunia yetu, kwamba I'm not fan katika dunia yenu ya umaarufu na nini, kwamba katika dunia yenu ya umaarufu na nini, but this touches me so much because I have a heart. Anasema my sister, msamehe Harmonize. Anasema kwamba ikipendeza anachokitamani kuwa nawe for the rest of his life, basi mbariki ili nawe upate rehema za Mwenyezi Mungu. Life is too short. Anasema kwamba kama mtu mmoja anakuomba msamaha, anasema usisite kutomsamehe. Anasema kwamba ujue muda wetu, anasema ujao utakuwaje. Anasema just give him a chance na umsaidie na kwamba na umsaidie kuchange maisha yake. Anasema Mungu awabariki sana Harmonize pamoja na Kajala. Anasema kwamba this is really what you feeling. Anasema kwamba naona baraka juu yenu zinamiminika na waombea sana muweze kukutana tena.
Kwa sababu kwamba Harmonize kosa lako kubwa sana ndio kwamba kwa Harmonize kosa lako kubwa sana ndio maana inamuia Kajala vigumu kukusamehe. Labda ungechiti angekusamehe, ila mhurumie mwenzako. Atiweko wapi sura yako mbele ya mwanae, mbele ya wazazi, mbele ya marafiki. Najiuliza unampenda nani zaidi ya Paula na Kajala? Anasema pole sana, ila shetani alipitia njia mbaya sana kwako. Unakumbuka ulipokuwa unamlinda mtoto against Rayvanny? Aliruka kwamba aliruka Keili na huko simu kwa viongozi ili Rayvanny akamatwe kwa kumchezea mtoto, na wewe hapo hapo kumbe unamtaka mtoto. Anasema this is so bad man. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, Harmonize amekusamehe. Anasema kwamba hakuna kitu kizuri kama kujua umekosea na kuomba msamaha. Very good Konde boy. So huyu hapa anasema Harmonize amekusamehe Kajala, utadhania Kajala yuko kwenye moyo wake. Umegasa kwamba Harmonize kila siku nasema wewe ni jasiri sana. Anasema kwamba na ukiamua kuonesha hadharani kuwa unaumia na kueleza hisia zako basi unaweza. Anasema ni jasiri haswa, wewe ni jasiri haswa, maana umezoeleka kuwa sisi, maana imezoeleka kuwa sisi wanawake ndo tunalalamika ama kuumia sana kisa mapenzi. Natamani sana kumuomba msamaha, natamani sana unayemuomba msamaha apokee ombi lako na kukusamehe, maana hakuna mkamilifu chini ya jua. Kama umekiri makosa na kuomba msamaha, hii ina maana umelijua kosa na hautarudia kosa. Au mwingine akaja akasema kwamba Harmonize na uache kuendekeza sasa ngono ngono na bangi pia uache, hii itakuwa ni ndoa yako ya pili, haujafika miaka 30. Kajala pisi kwamba Kajala pia sio age yako. Anasema kwamba akisha kusamehe ujifunze kuwaheshimu waliokuzidi umri. Anasema kitu cha kuweka akilini ni kwamba uache ulimbukeni na mapenzi. Kwa sababu kwamba kwa hili Harmonize sikubaliani na wewe kabisa kuhusu kumuomba msamaha Kajala Masanja. Msamaha huombwi kwa namna hiyo uliyoitumia wewe brother. Anasema kwamba kumbuka heshima ya mtu haimo ndani ya wingi wa mali. Umeingia saa kwamba Harmonize wewe ni mtu sana ise. Harmonize tunakupenda kaka yetu, Mungu azidi kukupigania, hata sisi tunakusaidia jamani kuomba msamaha. Kwa saa kwamba dada mpaka nimekuonea huruma, kwamba da Harmonize mpaka nimekuonea huruma, Mungu mwenyewe, kwamba Mungu mwema yatapita. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kufanya ulivyofanya wewe, kujua kosa lako na kuomba msamaha. Kajala ni binadamu, atakusamehe. Anasema kwamba asikubali kusikiliza ya wapambe. Anasema shida wapambe viroboto wa pembeni mlikuwa mnapendeza. Shida ni wapambe viroboto wa pembeni mlikuwa mnapendezana sana. Anasema kwamba ngoja niende kwa Mwamposa nikawaombee, Mungu asikie ombi lako ili yote yaweze kwisha.